Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Tiffah, Taya, Taraji, Nilani, NJ. Nadhani hiki kipindi ni pale ambapo alienda Zanzibar. So hizi ni video ambazo Mama Dangote hajawahi kuziposti, ameziposti siku ya leo. Na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together waweze kuona kitu gani ambacho Mama Dangote kaweza kufanya. So Mama Dangote ameposti hizo video alafu anakuja na kusema family. Yakaja akasema Tia anapendwa na mama mkwe. Anasema kwamba ukweli usemwe. Yakaja akasema pia kwamba acheni kujizima data ama ndio umeingia Insta juzi nini. Anasema tunakumbuka kila kitu hata vile kwamba tunakumbuka kila kitu hadi vile aliachwa, na siku hizi bora upendwe na muhusika. Anasema wakwe wanaishi, wakwe tunaishi nao kinafiki. So huyu hapa nadhani Tia alikuwa anamaanisha Tanasha au Tiffah, lakini hapa alikuwa anamaanisha Tanasha kwamba Tia anapendwa kweli na mama mkwe, ukweli usemwe, kwamba Tanasha anapendwa kweli kweli na anapendwa kweli kweli na mama mkwe ambaye ni Mama Dangote. Anasema ukweli usemwe, lakini watu hapa naona wamemkataa kweli kweli huyu aliyesema hivyo. Ya mwingine pia akaja akasema well, akikupenda muhusika inatosha. Huyu akaja akasema alafu kuliendaje labda kwamba alipendwa na mama mkwe alafu ikawaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba umejuaje kama muhusika anampenda? T alipendwa na muhusika na mama mkwe. Anasema kwamba hadi raha. Anasema hiyo kiganga lakini alikuwa na maisha huyo king'ang'a. Nadhani Zuchu hapa anapostiwa kwa Insta story for 3 hours then anadeletiwa. Alafu unasema anapendwa na muhusika, alafu unasema anapendwa na muhusika. Muhusika alikuwa proud sana na T na alikuwa anaringa naye kuliko anavoringa na Zuchu. Yakaja akasema ni kama wewe ndio umeingia Instagram jana. I remember Tanasha Donna Oketch akiacha Diamond Platnumz. Bro, ask yourself, kwa mabebi mama wote mbona bado amemfollow T? Mwingine pia akaja akasema kwamba waambie wanafaa kujiuliza mbona hajawahi kumfollow T Tanasha kwa mabebi mama wote. Kwa sababu kwamba kwanza iko kidada ndo kilikuja cheap kuliko wote. Kilipendwa dakika 0 tu na mimba. Anasema kwamba na hawakuenjoy kivile kama Zuchu. Watasema yote lakini Zuchu kalabata kwa Simba si la kitoto, na kazi kampa hata akiachwa anajulikana kimataifa na pesa nazo. Anasema kwamba hakijategesha mimba, yani Zari na Zuchu kwa Diamond Platnumz tumeona upendo wa ndani kabisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wewe umeingia Insta juzi eh? Zari alikuja kidogo mimba ya Tiffah, hata mwaka haukuisha. Mimba ya pili hapo hapo na matukio kibao. Hakuna mwanamke aliyepigwa matukio kama Zari. Mara Hamisa, mara Nelly. Anasema ni Zuchu Tanasha. Si Zuchu, si Tanasha, si Zari. Hakuna aliyewahi kupendwa kama wote ni wadangaji tu. Akaja akasema mnajitia moyo mpaka aibu. Akaja akasema acheni kuaibishana bwana, kumwaibisha Tanasha, amesha move on. Kwa sababu kwamba alijoin Instagram 2022 huyu buda. Kazi yake ilikuwa unasikia tu fununu ya bloggers. Anasema kwamba I was here when T was breaking up with Diamond Platnumz. Anasema kwamba haujui chochote wewe. Zuchu anavumilia na kung'ang'ania, sio kwamba anapendwa. Anasema hata mother in law hayuko proud naye, na ndio maana hawezi sema he is dating with Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema na wewe acha kulazimisha mambo, hakuna anayependwa hapo, wote ni wanang'ang'aniana tu. Yeye akaja akasema kwamba wewe ndo unapendwa mwaya. Yeye akaja akasema Tanasha ndo na ni roho ya mama mkwe, niko pale. Yeye akaja akasema mshua hata Tanasha Donna Oketch apate hizi vitu unaandika hapa atakasirika sana. Anasema kwamba unamfanya aonekane desperate. Yeye akaja akasema T alikuja kazi yake, kwamba T alikuja kazi, alikuja kwa kazi, kamesharudi, asharudi anaishi maisha yake. Hizi aibu ndogo ndogo hazitaki, akipendwa na mama mkwe solution ni nini? Yakaja akasema ni sawa. Anasema kwamba ni sawa.
Mchukueni T kwa lazima arudi kwa mama mkwe wake. Zuchu wetu tunataka aishi maisha ya amani yenye upendo, afanye kazi zake na furaha, apate pesa. Hebu mwambieni huyo T arudi kwa mpenzi wake, maana hatutaki Zuchu aendelee kulia. Huyu akaja akasema kwamba naomba urekebishe data. Anasema kwamba kina T ni Latifa Dangote. Anasema kwamba we mgeni nini? So huyu hapa anasema kwamba arekebishe data. Naomba urekebishe data. Kina T ni Latifa na sio T Tanasha. Kwa sababu kwamba we relax. Kwa hiyo comment sijataja Mondi, kwamba sijataja Amondi mahali yoyote, ambia Amondi. Sijui maana gani huyu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani kasikia sauti ya Tanasha, anasema it's hot. Yakaja akasema kwamba unaota hiyo ni Zuchu yupo Zanzibar. Kwa sababu kwamba uongo, hiyo ni sauti ya Zuchu cause yeye ndo alienda huko baadaye. Kwa sababu kwamba huko ni ukweni, hata Simba alisema mbele ya Mwinyi. Kwa sababu kwamba yes, najua cause ilikuwa wakienda kwa kiwanja. What else do you want to know? Yakaja akasema kuna watu wanakula maisha na kuna sisi tunaoliwa na maisha. Yakaja akasema kwamba NJ kwa wali mkavu humwambii kitu. Yakaja akasema kuna kuishi alafu kuna kusonga kiumri. Yakaja akasema Tifa anamfokea mhudumu. Yakaja akasema ila wewe umenifanya nirudie kuangalia. Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba NJ wali mkavu kama kawaida yake. Kwa sababu kwamba yani watoto wadogo bwana anajiulizaga kwamba why wanapenda wali mkavu. Yakaja akasema kwamba sijuagi shida ni nini bwana. Penda kweli kweli wali mkavu. Kwa sababu kwamba hawa wanakula ila sisi tunajaza tumbo kwa kula maharage. Yakaja akasema wanawake wenye tamaa za kuwa maarufu, hii familia ni chuo cha kujifunza mengi sana. Do.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.